Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
God is watching us.
Mungu anatuangalia.
God is watching us.
Mungu anatuangalia.
He's on our side.
Yuko upande wetu.
He's on our side. You need to pray about your marriage.
Unapaswa kuiombea ndoa yako.
Amen.
Because something is not okay.
Kuna kitu hakiko sawa.
Ndiyo dadi.
Something is not okay.
Kuna kitu hakiko sawa.
Your husband is misbehaving.
Mume wako anaonyesha mwenendo usio mzuri.
Ndiyo dadi.
Is misbehaving.
Mwenendo usio mzuri.
Sometimes you feel to give up.
Wakati mwingine unajisikia kukata tamaa.
Hata hivyo nimekata tamaa, natamani nirudi tu. Siwezi. Mimi nimechoka dadi.
Umefanyaje?
Nimechoka.
Eh?
Nimechoka.
Umechoka? Kwani umechoka?
Nimeshavumilia sana dadi, ananitukana matusi makubwa mbele ya watoto wangu, mbele ya watu akiwa kazini kwake. Anaweza akaja nyumbani akakuacha ni hivyo, kama na watoto wako utajua wewe utakula huko unakoendaga kanisani kwa Sanga. Wewe si Sanga ndio unamuona muhimu kuliko mimi. Sasa utakula kwa Sanga na watoto wako. Ananitukana matusi ambayo siwezi kutamka hapa kanisani dadi, naumia.
Mazito.
Ndio. Watoto wangu hapa mashahidi. Wanaambia mama, sisi tutaenda huko huko unakosali wewe.
Njoo. Njoo, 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 njoo. The chin is crying. Oh, no, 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 no. Yaani mfahamu kabisa ugomvi wa baba na mama unaumiza destiny ya watoto. Na maamuzi mabaya ya baba yanaumiza hatima za watoto. Nasemaga always think twice about your children.
Wakati wote nasema fikiri mara mbili kwa habari ya watoto wako.
Praise God. Kuna wanawake wengi kwenye ndoa wanakaa kwa sababu tu ya watoto.
Mimi naangalia tu watoto wangu, nilishamwambia niache, lakini watoto wangu nilee basi, nipe hela ya kula watoto wangu wasome. Huyu anajitahidi vizuri shuleni lakini anashindwa. Sasa hivi wenzao wanaenda tuition, yeye yupo nyumbani. Ukimwambia usiniambie, kamwambie Sanga, si ndo babako. Kwa hiyo nimefika sehemu mwisho, yani hata hivyo niliita kikao, anakichenga kile kikao. Mimi nataka tu nimwambie basi, nichukue watoto wangu hawa, ananipa tu hela ya kula watoto, na mimi nitajua nitafanya nini. Nimechoka dadi, matusi magumu, yani hapa naumia. Jumapili nimekuja nimekaa pale, hata kilichoingia huku hata kimoja kipo. Yaani yeye tu alitawala hiki kichwa. Nikasema naomba Mungu ashuke hapa aseme na mimi. Na kweli maneno yote ulikuwa unahubiri, huyu mtoto wangu akanambia, mama, mamangu wewe, hivi unajua aliyokuwa anahubiri dadi? Nikamwambia amekusema wewe na baba. Baba anapokunyanyasa dadi leo kasema pale, vumilia mama. Huyo hapa
Umwambiaje mama yako ampe mic? Umwambiaje? Umwambiaje mama yako asema tu. Shika mic. Umwambiaje?
Yote ambayo unafundisha hapa kanisani ni yote, kila siku tunapokuja yanazungumzia mama na baba.
Mwambie.
Nikamwambia avumilie,
Kwa hiyo unavumilia nini sasa? Avumilie nini?
aendelee kutulea wanaye, kutulea wanaye.
Aendelee? Jamani, nyinyi ambao hamjaoa mpo hapa na wanaume wengine, wazazi mnapokuwa mnafanya maamuzi mabaya mnaumiza watoto. I am telling you. I'm telling you. See the child. Anashindwa kusema. Don't worry. Sawa, wewe unasoma? Unasoma?
Form 1.
Uko form 1?
Ndio.
Ah, wapi?
Mwanalugali.
Mwagani ndio iko wapi?
Kibaha. Kibaha.
Hiyo kibao Mwagani?
Ndio.
Ah, uwe na amani sawa?
Ndio.
Ya, Mungu hatavunja ndoa hii, sawa?
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Haya. Mighty is over. It's over. I'm touching your husband. Touching your husband. Ndoa haitavunjika. Ndoa hii haitavunjika. Haitavunjika ndoa hii. Mighty of Jesus. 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 I declare peace. Unaondoka uchungu, unaondoka.
na maisha magumu. Oh, Mungu nisaidie. Oh, Mungu nisaidie mimi.
You husband,
Ninyi waume,
no matter how woman she's weak,
Haijalishi mwanamke ni mdhaifu kiasi gani, haijalishi una fedha kiasi gani,
No matter how much money you have, take care your wife.
mtunze mke wako
The one who give you the son that you are, your children that you are seeing them.
aliyekupatia watoto unaowaona.
Yaani mwanamke aliyeingia leba akakupa watoto unawaona. Tunze sana. It's a great blessing.
Ni baraka kubwa.
Sasa sikia watoto pale analalamika, anasema avumilie, mtoto ambaye mama vumilia. It's painful.
Inaumiza,
That's why baba anapokuwa hana focus nzuri ya maisha, anaumiza watoto. Praise the Lord. Yes, you can see mtoto mdogo kama yule pale. Anasema mama vumilia, mtoto. Anasema nini? Mama vumilia. Mama vumilia mtoto. But it's over. It's over. Let me touch her.
lakini hilo tayari limeisha.
Can you give me the brochure there?
Nipatie brochure hapo.
Give me the brochure to give you. Come on, take it. Listen. Take it. As I touch this one. In Jesus' name, peace, joy.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.